Kuna vitu ambavyo unavipata katika redio hii na vinakulinda na kubariki kabisa. Mafunzo tosha na baraka tele ambazo tuko nazo hapa kwa ajili yako. Twende moja kwa moja kwa mnara wa rehema, na neema ya Baba inatosha na kutubariki siku zote. Mnara wa rehema. Nijaposema katika lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upovu uvumayo. Upendo. Katika safari za ujenzi lazima tuishi maisha ya kupendana siku zote, ili kazi hii iwe nyepesi katika ulimwengu wa sasa na ujao. Na sasa na ulimwengu huu ulio na changamoto na muozo mkubwa, lazima watu waishio katika ulimwengu huu wanapojenga juu ya mnara huu wajenge katika upendo. Naona mwandishi wa maneno lake Mungu anasema, nijaposema katika lugha za wanadamu na za malaika, lakini sina upendo, basi mimi si na chochote ninachoweza kuwa nakifanya. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuihamisha milima, kama sina upendo, mimi si kitu kabisa kabisa. Kulingana na ujenzi katika mnara huu, tazama jinsi mwandishi huyu anavyosema mambo haya katika maandiko, ya kwamba ijapokuwa ninaweza sema katika lugha zote, naweza jua siri za Mungu na kujua unabii wote, basi pasipokuwa na upendo mimi si kitu kabisa. Tena nijapokuwa na mali, nikitoa mali zangu zote na kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu uungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu hata chochote. Yaani hata nikiwa na mali yote na niuze nigawe kwa maskini, na hata nikautoa mwili wangu kaugue, kama sina upendo ni kazi bure. Katika mnara huu lazima tunaujenga juu yake, tujenge katika sifa za upendo. Upendo, upendo usiondoke katikati yetu, upendo ukae katikati yetu, upendo uvumilia. Katika habari za kujenga, mtu aliye na upendo atavumilia, maana ghorofa haijengwi siku moja ikaisha. Ghorofa hujengwa kwa siku kadha wa kadha, kwa miezi, hata kwa miaka. Maana lazima utapoijenga utangoja ikauke, pia kesho uongeze ghorofa ya pili juu yake. Basi usipokuwa na uvumilivu, basi ni kazi bure. Upendo ufadhili, upendo usudi, upendo au takabari, upendo haujivuni. Tazama jinsi mambo haya yanavyojionyesha katika habari za kujenga katika mnara. Huwezi jenga mnara huu ukiwa unajivuna ya kwamba kama si mimi, kama si uwezo wangu, kama si masomo yangu, kama si hekima yangu, kama si ujuzi wangu. Kujenga katika mnara huu lazima usijivune, umwachie Mungu mwenyewe atimize mapenzi yake katika ujenzi wa mnara, kusema hakika mtu huyu ni mwaminifu na anatenda makubwa. Haukosi kuwa na adabu, haufuati mambo yake, hauna uchuki, hausudi, hauna ubaya. Upendo huvumilia yote, upendo ushiriki mema siku zote. Tazama jinsi mwandishi wa neno hili anavyosema ya kwamba hauhesabu mabaya, uvumilie yote. Upendo ushirikiana na wenzio, upendo uishi maisha ya kuishi ya kimungu, upendo uvumilia, upendo haupungui neno lolote jema la Mungu. Upendo uishi katika amani na kila mtu. Tazama jinsi upendo ulivyo katika hali ya ujenzi katika mnara huu. Leo katika habari za ujenzi katika mnara huu twasema hivi: neema ya Baba ikutoshe na nguvu zake Mungu zikusaidie, msikilizaji na mtazamaji wetu, ya kwamba siku zote maisha yako yazingirwe na Mungu, yatunzwe na Mungu, na Mungu wa amani akusaidie kufanya maisha yako siku zote kuwa na upendo wa Mungu. Maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tazama upendo wa Mungu Baba. Tulikuwa waasi, watenda dhambi, tulikuwa watu wasiopendeza Mungu, tulikuwa mbali naye, lakini kwa upendo wake mkuu akamtoa mwanawe ili nasi tupate tena ukombozi na tena tupate nafasi ya kukaa na Baba milele. Na kuombea Mungu akusaidie katika ujenzi wa mnara huu, unapojenga juu yake, akupe neema ya kutosha ya kuishi katika hali ya kushiriki upendo wa Mungu, wa kushiriki amani ya Mungu, ya kushiriki utukufu wa Mungu kupitia upendo, na Baba atakulinda na kukutunza na kukubariki kabisa. Na anapozungumza katika kitabu kile cha Ufunuo mwisho mwisho anasema, kiongelea lile kanisa la Waefeso ya kwamba kumbukeni, kumbuka, kumbuka sana upendo ule wa kwanza, mahali ulikopotolea, mkarejea mkauchukue, na itakuwa ni baraka sana. Asante kwa wote ambao wanatufuatilia katika Radio Fortune Africa, maana uko ndani ya kipindi kizuri sana, ni kwa neema tu. Na zaidi ya yote pia tunashukuru wote ambao wametenga muda wao na nafasi yao nzuri ya kutufuatilia siku zote. Nashukuru pia kwa umbali huu umetuleta Mungu, na zaidi ya yote kwa wema wake. Nasema hivi, mpenzi msikilizaji wetu, ni jambo la kupendeza sana simona kituo hiki kwa hatua ya kununua transmitter, mtambo wa nguvu utakaotusaidia sana kupeperusha matangazo yetu kufika FM, na itakuwa ni baraka sana. Tunaomba Mungu atusaidie tunapopanua wigo letu kuwafikia mamilioni ya watu. Hizi baraka pia nao ushiriki. Tuma kichache ulicho nacho kufanya maono yetu na ndoto kutimia, na zitakuwa ni baraka sana. Paybill namba yetu ni 625625 na account namba ni 012450 85217800. Zaidi ya yote, tin namba yetu ni 4561468, na neema ya Baba ikutoshe, ikubariki sana. Nashukuru sana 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 kuwaona mkiwa mnatufuatilia, maana nashukuru pia kuona mkono wake Mungu ukiwa pamoja nasi. Mungu awalinde, awatunze, awabariki na awatende mema. Asanteni kabisa. Mathew Ndeva ndilo jina langu, na hii ni redio yako inayokuwa kwa kasi sana, Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Asante na karibu.